Ingia ndani mama. Ingia ndani.
He.
Karibu tena. Hapa ndio nyumbani. Kwa chumba kiko juu. Ujisikie huru kabisa. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua hapa nyumbani. Wewe ni mama wa nyumba. Karibu mama. Vipi mazingira yako? Unaonaje?
No. Naona kuna vitu vichafu vichafu, itabidi tuviondoe.
Kwa hiyo sikuwe na wasi, kesho tutaibadili.
Wewe. Hapa ni kwako. Siwezi kuongea na wewe kinyago, nataka niongee na umalaya wako. Sasa David, yani katika wanawake wote hapa duniani, rafiki yangu tu ndo uliona kama ndo mwanamke ambaye unaweza kukatoka naye. Wewe kwa kumfahamu waka ka kinyago. Haiko kwa ajili yangu.
Ishia hapo hapo. Hivyo ukiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, do I look like kinyago? Jiangalie mwenyewe.
Wewe si malaya tu. Wewe si malaya tu.
Eti malaya.
Malaya.
Nakwambia mimi sio malaya. Wewe kama unafikiri mimi malaya, umechelewa sana Tina. By the way, nakufahamu wewe in and out. Kwa hiyo mimi huwezi kunitisha.
Malaya.
Sasa weka hivyo hivyo, malaya anachukulia mume wako. Huu ni ulimwengu wa technology. We need to change according to technology. We baki na haya ya kupigia deki, eh? Eti na haya madude sijui madude gani? Sema malaya sijui nini.
Unawaza David atakupeleka kanisani jinsi alivyonipeleka mimi? Nimevaa kanzu nyeupe. Nitizame kwenye kidole.
Wewe unafikiria kanisani tu?
Nitizame kwenye kidole. Wewe nawe sogea huko.
Tina.
Nitizame kwenye kidole, tizama.
Hebu wewe.
Kidole kitu gani? Kwani mimi vidole sina?
Sikiliza wewe.
Mimi vidole sina?
Tina.
Ha, mimi ndio Naomi, ukisikia wengine photocopy.
Hebu Tina, sikiliza. Tina.
Chezea Naomi wewe.
Ngoja nimuoneshe.
Nyumba ishamshinda huyu hana lolote.
Hebu njoo.
Nimeshaingia Naomi ndani ya nyumba mtoto.
Nimesema kaa hapa wewe.
Una lolote, nyumba ishakushinda wewe.
Napasha kusema juu ya umalaya wako namleta ndani.
Eti malaya, nakwambia nyumba imeshakushinda, tuachie wenyewe ndio tumeingia.
Nitasema hadi mwisho.
Nimesema leo umeondoka humo wewe.
Na tena mimi naona
Wewe sasa njoo. Sasa wewe.
Hey.
Nimesema kaa hapa wewe. Tina, unisikilize.
Papa, ni kitu gani baby?
Kwenye chumba cha juu nisikuone unaleta miguu yako juu.
Ni kitu gani?
Kuanzia leo wewe na Lilian mnachangia chumba.
Nimekutendea kosa gani? Niambie papa, kama nimekufanyia kosa niambie.
Tumesikilizana?
Niambie nisamehe. Kitu gani? Mpaka umenipeleka mpaka kwenye chumba cha dada yako ndio nianze kulala.
Tumesikilizana? Umenielewa?
Njoo huyo malaya wako kweli. Huyu mwanamke kakulisha nini mume wangu? Nisamehe. Nimekutendea kosa gani? Niambie David. Ni kitu gani mume wangu?
Hebu Tina.
Ni kitu gani?
Tina. Wewe. Kenge wewe.
Mume wangu.
Nani kakuruhusu upige muziki? Si wewe nakuuliza, nani kakuruhusu upige muziki? Sinaongea na wewe. Nani kakuruhusu upige muziki? Wewe umenitolea macho kama mjusi umebaniwa na mlango wewe. Mimi napumzika unanipigia muziki, nataka kuwa na wewe. Unataka kuwa na nani wewe? Hebu jiangalie, unataka kuwa na nani? Sasa sikiliza. Mara kwanza na mara mwisho kugusa kitu chochote huko, kwa maana huruhusiwi. Siku nyingine nikikukuta unagusa hapa, utanisikia wewe.
Sikiliza nikwambie. Sijaweka muziki kwa ajili ya mtu yeyote. Nimeweka muziki kwa sababu naupenda. Unasikia?
Karibu. Mambo vipi?
Safi. Vipi umeshindaje?
Ni mzima. Vipi?
Kumisi.
Vipi matembezi?
Ah, nimechoka alafu baridi huko nje. Nataka nikapumzike. Twende basi tukapumzike maana yake panasikia baridi.
Ni Kweli acha tu nipumzike, nilikuwa nalala huko. Mtu anisumbua na muziki bwana, sikupata hata usingizi.
Usijali, nimerudi.
Tuondoke basi. Ndio.
Na wageni.
Karibu. Karibu. Karibu rafiki yangu. Ah, vipi rafiki yangu? Asante, karibu. Asante. Karibu. Usikae chini. Naomi. Naomi. Hebu njoo mara moja, kuna wageni hapa. Sasa rafiki yangu, niambie sasa.
Poa tu.
Vipi maisha?
Naendelea vizuri.
Vizuri sana. Kaa hapa. Kaa hapa. Rafiki yangu, nashukuru sana kufika hapa nyumbani. Nilipenda niwatambulishe mke wangu mwenaishi naye sasa. Ni huyo hapa, Naomi.
Sasa rafiki yangu David, unawezaje kuishi na wanawake wawili ndani ya nyumba moja?
Unasemaje? Nani aliyekudanganya kwamba David ana wake wawili? Eh? Au huyo chizi hapo ndio amewadanganya?
Kaona Naomi.
David ana mke huyu mmoja ambaye ndio mimi Naomi.
Tuheshimiane. Nani chizi? Tena ujiheshimu kabisa. Unasikia eh?
David, anavyosema huyu mwanamke ni ukweli?
Jinsi unavyosikia na njoo hivyo rafiki yangu.
Kwanza shemu, umemwokota wapi huyu mwanamke?
Naam.
Maskini. Ndio maana namuona siku hizi tena ni mnyonge mnyonge.
Mke wangu, hebu tuondoke zetu. Yeah.
Rafiki yangu, mbona unaenda ujaga?
Na mimi nashangaa.
Shemeji, mbona mnaondoka? Vipi, nasemaje? Mbona mnatoka nje? Jaji, kuna na wengine hapa, sijaona vile mko.
Tina. Hey. Tina. Oh my God, Tina. Tina. Oh my God, Tina. Vipi? Njoo, njoo, njoo. Mbona unatoka damu sana hivi na vidonda vingi? Kuna nini? David mmeo ndio amekupiga hivi? Sasa usiku sasa huko unaelekea wapi sasa?
Sijui.
Hauna sehemu pa kwenda. Yaani unaniambia usiku wote tu unatembea tu pa kwenda. Wala hauna hata pa kulala. Jamani. Naomba basi uingie ndani ya gari nikupeleke nyumbani kwangu ulale, sawa? Akisha asubuhi tutajua nini cha kufanya. Si vile? Okay, basi njoo.
Nimeacha begi.
Umesema umeacha begi lako huku? Okay, basi njoo basi utupande basi ndani ya gari tukalichukue, sawa? Okay, njoo, njoo. Njoo, sorry. Pole.
Tina, kama jinsi nilivyokuambia, hapa ni nyumbani kwangu, na pia kama unaweza jisikia kuoga, unaweza ukaenda pale kwa mlango wa pili kuna bafu ili uweze kumwagia maji.
Hapana, sijisikii kuoga. Nachoka sana.
Oh. Okay. Subiri basi nikachukue maji ili niweze kupanguza hizo damu. Sawa?
Haya.
Yeah. Subiri kwanza kwanza kidogo hapa ili uweze kulala vizuri, sawa? Okay. Naomba ujikaze, sawa? Haya. Jitahidi. Okay, sorry. Pause kidogo tu. Jikaze, Tina, jikaze, naomba ujikaze. Huwezi kulala na hizi damu, si vile? Inabidi tuweze kuzitoa ili ulale vizuri. Yeah. Bado kidogo, hebu nisubiri.
Za asubuhi dada.
Nzuri. Vipi hali?
Safi kidogo.
Kumbe umeumizwa hivyo? Oh, maskini. Pole sana dadangu. Karibu tunywe chai.
Asante.
Karibu dada, ujisikie huru. Hii ni maziwa, mkate ndio hii. Chai. Yeah. John ameniambia kuhusu matatizo yako, ila pole sana dadangu. Naomba uwe huru, usiwe mpweke kwa nyumba. Sawa?
Asante.
Oh, Tina. Vipi? Habari za asubuhi.
Salama tu.
Naona ushaamuka. Vipi?
Na wewe?
Umelalaje?
Salama na wewe?
Ah, mimi nimelala salama japokuwa mchoko wa jana. Tina, kama jinsi nilivyokuambia jana, hapa ndio nyumbani kwangu na huyu hapa ndio mke wangu. Ya, pia mimi na mke wangu tumeelewana ya kwamba wewe utaendelea kuishi hapa mpaka pale ambapo Mungu atawezesha wewe kupata nyumba.
Asante.
Na pia naomba ujisikie kuwa huru, usijisikie mgeni tena, ushafika nyumbani. Sawa mama?
Asante.
Naona sasa hivi angalau kidonda kimekauka kidogo na damu naona zimepungua. Sasa naomba baadaye sasa tuanze kunywa chai. Ujiandae pamoja, mjiandae ili tuende tumuone daktari aweze kusaidia kupaka dawa hapo na kupatia mashindano kwa sababu ya kupunguza maumivu. Sawa? Uko na dada yako hapo, ukiwa na swali utamwona yeye. Sawa? Okay, vizuri sana. Mimi naitwa Mr. John. Naishi tu mtaa wa tatu tu pembeni kidogo tu hapa tu. Nafikiri unanifamia.
Sijakufamia ila samani.
Okay.
Kwa jina naitwa David, naishi mtaa hapa hapa.
Okay. Sasa mimi kama nimekuja hapa kwa sababu nimekuona, Pia nimesikia habari ya kwamba umempiga mke wako vya kutosha, yaani umempa vibao kweli. Na habari ya kweli mimi imeniuma sana tena sana, yaani nimesikia moyo wangu umeniuma sana David. Why?
Kitu gani kinakuuma wewe? Ni mkewe aidha ni mke wangu mimi? Nilifikiri wewe kijana ni kijana mwenye busara, kumbe nikikutizama kwenye kichwa chako ni maji.
Sikiliza nikwambie kaka, mwanamke huwa hapigwi, mwanamke anabembelezwa, mpe upendo. Pia isitoshe, Mwenyezi Mungu amekujalia, amekupatia mwanamke mzuri sana, lakini unamtendea vitendo vya unyama kaka. Ha?
Sasa wewe nenda ukamchukue. Wewe mwenye na roho huruma wewe, nenda ukamchukue. Hebu angalia sura yake. Ona macho yake wewe. Sasa kijana, umeshawahi kufa?
Kwa nini?
Umewahi kufa wewe?
Nauliza kwa nini?
Nauliza vizuri kabisa. Sasa ushauri wako, nenda katafute baba yako, mtafute mama yako, umpe ushauri.
Hey.
Siku nyingine nisikuone unaleta kwato ya miguu yako hapa sasa unamtafuta David. Wewe tukajuana lini mimi na wewe?
Okay. Basi naomba samahani kwa hilo.
Hebu usisubutu tena kurudilia maneno, nakwambia nenda katafute baba yako, naongeza pia na dada yako juu. Ukawape ushauri huko. Kenge wewe. Hebu ondoka mara moja.
Haya, naondoka. Ila wazi. Wazi.
Wewe nipe ushauri wewe.
Nakwambia fikiria kaka.
Nini David?
Yes.
Nenda. Kenge wewe.
Na kuonea huruma sana, unapoteza muda wako. Kama imewashinda vingunge na vingumbalumbalu. Sembuse wewe? Eh?
Sikiliza nikwambie. Mm? Kama Tina umemweza, basi kwangu umegonga mwamba. Upo hapo?
Ngoja tu nikupe ushauri. Kama umetumwa, uliokutumwa umekudanganya. Sio mimi, eh?
Basi ya kwako ndo leo nakwambia.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Hey, umenisikia vizuri sana.
Naona unijui. Sikiliza nikwambie, sitaki kugusa mwili wako, maana nitakuchukua, nitakufinyanga, nitakufua, nitakuweka afu nitakutupa.
Hey. Naomi.
Labda ulikuwa hujui unaongea na nani muda wote. Mimi ndiye Naomi, umesikia?
Okay. Nice to meet you, Naomi.
Nakwambia akai mtu hapa.
Naona unanitafuta. Just try it again and see.
Nimesema akai mtu. Wewe mbona uelewi wewe?
Wewe Naomi, wewe siku nyingi unanitafuta sana.
Lilian, Lilian niache. Lilian, Lilian. Nakwambia Lilian.
Leo.
Ah! Lilian. Lilian.
Mimi nije nikuondolee vyombo.
Kwani kazi yako nini humu ndani?
Nakwambiaje hivi vyombo sitoi. Upo hapo?
Kama mimi Naomi, mama mwenye hii nyumba, utavitoa hivi vyombo.
Hii nyumba ni ya kakangu, umetukuta humu na utatuacha humu humu.
Nakwambiaje?
Hivi vyombo sitoi. Kama utovitoa basi viache vilale hapa hapa. Yaani wewe ule mimi nije nikuondolee vyombo kama nani?
Lili, sitaki debate. Nimesema chukua vyombo ukaoshe.
Yakitaka yapande mpaka level ya mwisho. Hivi vyombo sister sitoi. Umesikia?
Unasemaje wewe?
Afu wewe
Nimekwambia kama nyumba hii itakushinda, umenisikia?
nyumba itanishinda.
Unataka kunijua kwamba mimi ndio Naomi, si ndio?
Naomi, mwizi mkubwa wewe. Umeiba mme wa mtu. Jina utashindwa kuiba.
Nitakufumua wewe, nitakufumua, umenisikia?
Hivi vyombo kama utovitoa viache vilale hapo hapo. Mimi vyombo sitoi. Mwizi mkubwa wewe.
Lilian, nakwambia kama tena nakujaza maneno mimi nitakuonyesha. Shenzi type wewe. Yaani unataka kunifundisha mimi cha kufanya nyumbani kwangu mwenyewe. Chezea Naomi wewe.
Naomi, mambo vipi? Naomi. Mbona uko mnyonge mnyonge kabisa?
Nimechoka na hivyo mambo anayofanyia mdogo wako ndani.
Umefanya nini tena?
David, humu ndani mimi silali, eh? Sili. Sifanyi nini? Kila kitu kwangu mimi ninachokifanya yeye kibaya. Eh? Hivi mimi nimemkosea nini mdogo wako? Nimemkosea nini mimi David? Eh? Hivi leo anafikia hatua hivi. Hivi vyombo ale yeye alafu anafikia hatua kuniita mimi ndo nitoe. Hivi kweli ni heshima?
Lilian ni mdogo wangu?
Kwani kuna Lilian wangapi humu ndani? Si huyu huyu mdogo wako tu.
Subiri kidogo. Lilian! Lilian!
Abe kaka.
Hebu njoo mara moja.
Asante.
Saizi mwenyewe, hebu pita hapa mara moja.
Eh eh. Hapo hapo.
Lilian, unajua unakuwa mguruguru. Mimi ni nani wako?
Kakaangu.
Nani nani wako?
Ni wifi yangu.
Unaona? Unaona anavyojibu kwa sita sita. Hayo maneno anayojazwa na Tina ndo anamtia kiburi huyu.
Lilian, wewe ni mtu wa kula hapa, unashinda kuondoa vyombo kabisa.
Kaka mimi sijala. Wifi ndo amekula afu akaniambia mimi nitoe vyombo. Mimi sijala.
Unasemaje wewe? Ujala hapa nani kamekula? Nakuuliza wewe nani amekula hapa kama ujala?
Kaka mimi sijala.
Ujala kichakula wewe. Unaona mtoto alivyokuwa mnafiki, mzandiki. Unamwona? Hivi kweli David mimi naweza nikakudanganya wewe ili waje?
Sikiliza Lilian. Najua kila siku unazungumza na Tina wewe. Na Tina nakutia kiburi wewe.
Kabisa David. Umu ndani nisipike Tina. Nisilale Tina. Yaani kila kitu humu ndani ni Tina Tina Tina. Inafikia hatua mpaka niita mimi mwizi. Eh? Hivi kweli ni heshima hiyo? Tina anamjaza maneno, yani hata anashindwa kuelewa. Simu zake kila wakati Tina Tina Tina. Huyo mdogo wako.
Sasa sikiliza wewe, nitakutoboa hiyo macho kama ndubu wewe. Hebu ona sasa niangalie huko.
Nimechoka, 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 nimechoka David. Nimechoka. Nimechoka. David, sasa naomba uchague kitu hiki kati ya mimi kubaki kwenye hii nyumba au kinyago wako.
Lilian, kwani unakosa adabu? Kwa nini heshimu? Mimi ni kakako, huyu ni mfu wako, kwani usimheshimu wewe? Na wewe ndio utaondoka huko wewe.
Mimi sijala.
Unaona Tina kubakiza maneno wewe Lilian wewe. Kwa nini unakuwa na roho paka hivyo wewe?
Vizuri sana. Sasa nahitaji jibu lako.
Sikiliza Naomi, siwezi nikakupoteza wewe kwa ajili ya upumbavu huyu. Sasa wewe unaenda nje, unaenda kutafuta wenzako waliokosa haki. Tumesikilizana?
Kaka, mimi nitaenda wapi? Yaani unanifukuza mimi mdogo wako sababu ya mwanamke?
Si shida yangu.
Kaka, kumbuka tumebaki sisi wawili tu, wewe na mimi. Sasa ukinifukuza mimi nitaenda wapi? Eh? Please nakuomba kaka, usinifukuze please.
Kwa nini umheshimu mke wangu wewe? Sio unanipa mimi heshima, inabidi na mke wangu namheshimu wewe.
David.
Sasa Naomi, hebu rudi hapa. Wewe unaenda nje wewe.
Kaka, mimi nitaenda kwa nani kaka?
Hebu simama, tuondoke nje.
Kumbuka tuko
Hebu simama. Lilian, hebu simama tuondoke.
Wewe si kiburi tena, utakula kiburi chako mwaka huu.
Kaka, mimi nitaenda kwa nani sasa?
Simama, ondoka nje bwana. Wewe, nitakupa kibao. Wewe nitakupa kibao wewe.
Kaka.
Hebu nitolee huo uchafu. Utoe haraka huko ndani kwangu. Anatolea uchafu tu. Hebu.
Nenda huko. Nenda wewe.
John, unajua sikuwa na wazia ndani ya maisha yangu kama unaweza ukanisaidia kiasi hichi.
Yes. Kwa nini unaongea hivyo Tina? Mbona nimekusaidia tu kama kawaida, eh?
Nakumbuka kipindi cha nyuma jinsi nilivyokudharau. Yaani nasikia hata aibu kutizama kwenye uso. Isitoshe unanipatia hifadhi.
Ningeomba hayo tuyasahau, tuugange mapya. Mimi nimekusaidia tu kama jinsi naweza nikasaidia binadamu wengine huko mitaani. Wala usio na shaka, moyo wako uwe na amani, jisikie huru.
Unajua John, sio kila mtu ana roho kama ya kwako, roho ya huruma kama ya kwako. Umenipatia hifadhi na mke wako pia. Yaani mke wako mkarimu kwa kweli. Nashukuru sana. Najua Mungu ndio atawarudishia kwa yote mlionitendea.
Yeah, okay. Kwa hilo hata mimi pia namshukuru mke wangu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia, amenipea mke mwema ambaye ni mkarimu. Hata mimi ni kitu ambacho kilinipatia wasiwasi kidogo, ila kwa jinsi alivyokupokea na kukufurahia imenifurahisha sana. Na mtaishi tu vizuri tu na yeye, kila kitu kitakuwa poa, sawa?
Nashukuru.
Yeah.
Nashukuru sana.
Usijali kwa hilo mama.
Yaani najisikia kama niko nyumbani.
Yeah.
Ila mbona mke wako anakawia kazini?
Yeah, ila nafikiri hivi yuko njiani kwa sababu saa
Tazama vizuri.
Sana napendeza yani.
Wow. Wow.
Niambie sasa. Maisha
Safi.
ndani.
Nasikia kama kuna gonga huko.
Acha nikaone ni nani. Wow. Vipi? Nikusaidie nini?
Namtafuta wifi yangu Tina.
Oh, wewe ndio Ifaka Tina? Na mbona unalia? Na begi.
Tunitafuta dadangu.
Okay, karibu basi mkono wangu. Nikusaidie.
Yaani wifi yangu. Mbona unalia na mabegi kweli?
Kama nifukuza wifi.
Oh, pole sana, pole.
Jameni, naomba kwanza tukae chini.
Njoo, njoo. Hivi Lilian, unaweza niambia kosa ipi kakako amekufukuzia?
Sijamfanya kitu chochote wifi. Ameamua tu kunifukuza.
Hivi David jamani, simuelewi hata na dada yake kweli. Nifikiri ananifukuza mimi kwa sababu mimi siko ndugu yake. Na dada yake.
Ameamua tu anifukuze sababu ya yule mwanamke.
Sasa sauti inaenda kwa ajili ya nini?
Nimelia sana wifi yangu.
Pole wifi yangu, pole.
Pole sana.
Yaani David mimi simuelewi, ana tabia chafu David wa kutia urefu kama njia ya chooni. Yaani simtaki huyu kijana. Afu ingekuwa hatuna sehemu ya kufikia. Ingekuwaje kwa sisi wawili? Tusingekutana na hao Wasamaria wema kisi wametupokea hapa.
Jameni, poleni sana na matatizo yote yamewakumba. Sisi tutaishi wote. Lilian, pole sana dadangu. Mimi ndo dada yako. Utaishi kama vile wifi yako alikuwa anaishi hapa. Sawa?
Asante sana Trinidad, asante sana.
Sawa mama, nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Sawa, sawa.
Pili ya waandishi wa blog hawa. Badala Jumapili, Ijumaa pili. Sasa ndo nini?
Vipi mpenzi wangu?
Poa.
Umeshindaje?
He? David, maswali gani unauliza mara tano tano, eh? Vipi mpenzi wangu? Umeshindaje? Unauliza tu maswali yale. Kwani mimi niko kituo cha polisi hapa?
Tena tuachane na hiyo. Umeshapika nini?
Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya kupikia. David, mimi sio mfanyakazi wako, umesikia? Mimi sio house girl wala mimi sio goalkeeper. Kama unataka mtu akupikia, mtafutie house girl akupikie. Kama umeshindwa, restaurant zimejaa. Nenda huko mjini ukale.
Mimi na lazima upike chakula chako mimi nikule, sio kwenda hotelini kila siku. Na wewe mwenyewe mke wangu, kwani usinipigie?
Mimi ni mke wako and not house girl. Si una mikono au mlemavu?
Mbona siku hizi nakuona unaanza kuwa mkorofi? Niliwahi kuishi na Tina hapa, hakuna siku aliniambia niende hotelini. Kwa hiyo sasa Naomi, kama tunaongea mimi na wewe, inabidi kompyuta umezima kwanza. Kwa nini? Ah.
Hivi unataka nini wewe mwanaume, eh? Naongea na wewe David, unathubutu kuishika hii kompyuta? Ni ya kwako? Unajua gharama hii kompyuta wewe? Naongea na wewe, unajua gharama hii kompyuta David, au tunakoseana heshima? Nakuheshimu. Nakuheshimu, nakuheshimu David. Sitaki matatizo na wewe. Sawa? Sitaki kabisa ugomvi na wewe.
Haya, imekwisha mama.
Kitu kidogo mke wangu, kitu kidogo mke wangu. Oh, mimi mwanaume. Oh, mimi si baba mwenye nyumba. Mtafanya nini lini hizo kazi, eh? Hebu mtusaidie basi. David, hivi nikwambie mara ngapi zifue hizi nguo ili unielewe?
Hivi Tina, toka lini nikaanza kufulia nguo zako?
Eh? Umenitaje? Hey, David, yani mimi unafikia hatua kuniita wewe kinyago wako, eh? Sitaki kabisa David, sitaki ugomvi na wewe, umenielewa? Oh, haya, mimi siondoki hapa mpaka hizi nguo zifue.
Sikiliza Naomi, niliwahi kuishi na Tina hapa, hakuna siku alinieleza nimfulie nguo zake. Na hii tabia unaanza lini?
Kwa hiyo mimi unanifananisha na huyo chizi wako, si ndio? Nikuonye mara ngapi sitaki ulitaje hilo jina. Sitaki kabisa kulisikia hilo jina humu ndani. Umenielewa? Mimi sitaki ugomvi na wewe. Sitaki kabisa kugombana na wewe David, umenisikia? Hiyo mashine ilivyoharibika wewe ulitegemea mimi, eh? Niharibu kucha zangu nzuri kwa ajili ya kufufua matambara. Siondoke hapa mpaka hizi nguo zing'ae. Nadhani umenielewa.
Ah, basi na imekwisha mama.
Hizo nafua na hizo. Unaona hizi? Hizi usizichanganye na hizo nguo, sawa? Ukimaliza zote ndio umalizie kuzifua hizi, usizichanganye kabisa.
Sasa Naomi, hadi na nguo zao za ndani.
Nimesema usizichanganye na nguo nyingine, umenielewa? Changamka mkono huo, kazana mkono huo.
David, karibu baba. Karibu. Vipi? Karibu kaka. Ah, Shime, karibu.
Asante, asante, asante. Vipi David?
Ah, mzima.
Imekuwaje mbona unafua?
Naomi katoka kazini sasa hivi. Na nimemwona amechoka, nikaamua nimsaidie.
Lakini hizi nguo za ndani hizi.
Lakini shemeji, kipindi kile ulikuwa na Tina, mbona hukuwahi kumfulia nguo?
Nyinyi mnafuata nini hapa? Eh? Kitu gani kilicholeta kwenye nyumba yangu nauliza? Eh? Sikilizeni, sitaki kabisa kuona hivyo viuno vyenu. Geuzeni kwato zenu huko mlikotokea. Mmenielewa?
Jiheshimu na uwe na adabu wewe mwanamke.
Unasemaje? Unaongea kama nani kwenye hii nyumba? Hey, na wewe David, hebu niambie, wewe ndio umefungulia mlango hawa? Wewe ndio uliofungulia hawa waingie nyumbani kwangu? Jamani, mimi sitaki matatizo na nyinyi. Nawaheshimu sana, mmenielewa? Naomba muende mlikotokea. Tafadhali mlikotokea. Haya. Watu wazima mnakosa shughuli za kufanya, kazi kuchunguza chunguza tu. Hebu sitaki kabisa, sitaki wageni, nimemaliza. David, wewe ndio umefungulia mlango wao, si ndio?
Sijafungulia mtu yoyote mlango.
Na hizi nguo mbona mpaka sasa hivi hujamaliza? Na nyinyi mvua hiyo inaanza kunyesha sasa hivi. Changamka bwana, changamsha mikono hiyo, mvua inanyesha sasa hivi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu tatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbinguni na duniani. E Baba Mungu akuita na kuitika, tunatia usiku wa leo mikononi mwako Baba. Uwe usiku wa mibaraka, uwe usiku wa kufungua kila kitu kinachojifunga Baba. Ninamtia mume wangu Davidi mikononi mwako Baba, mtembelee katika usiku wa leo, umkumbushe hata kwenye ndoto siku yetu ya harusi Baba. Nguvu za giza zote zenye kumzungukia David ninazikemea katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba tanda hema mbele ya mume wangu Baba, tanda hema kwa ajili yangu, tanda hema kwa ajili ya wifi yangu Lilian. Kama ni makosa nimetenda, naomba unirumie baba yangu. Rudisha roho ya upendo kwa mume wangu, anipende kama gisi alikuwa anipenda zamani. Baba yangu, ninakuomba unisaidie, sina pengine pa kukimbilia. Mpaka lini utaficha uso wako kwangu baba yangu? Chungulia ndani ya kikombe cha maombi yangu, nanyosha mkono wangu nitoe ndani ya shimo. Yesu Kristu, unisaidie baba yangu. Oh, amen.
Ah!
Hivi David, unacheza cheza tu hivi, chakula umeshapika?
Sijisikii leo vizuri.
Sijisikii leo vizuri, eh? Hivi una akili kweli wewe?
Unamwambia mtu sijisikii vizuri wakati unacheza cheza malewa, malewa. Mimi nashindwa hata kulala kisa malewa, eh? Tatizo ni nini lakini?
Sasa no, hii ni malewa na malewa ni inachangamsha damu.
David, nitakuonyesha, ngoja. Wewe endelea kucheza cheza malewa yako hapo.
Lilian, namkumbuka mume wangu.
Pia wifi. Au wifi. Usiseme hivyo. Kinachotakiwa hapa saa hizi ni sisi kuwaza tutaendelesha vipi maisha yetu.
Nikikumbuka jinsi tulikuwa tunaishi na mume wangu kweli. Basi kuishi kwa watu kila wakati, tunakuwa kama mzigo kwenye nyumba ya watu.
Najua wifi, sasa tutaenda wapi tukitoka hapa? Hatuna ndugu mwingine.
Kuna mara niko naikaa siamini, nafikiri pengine ninaota, ila sielewi. Unajua Lilian, kipindi ulikuwa unaikaa huko na kipindi kakako amenifukuza, nilikuwa ningana matumaini, najua ipo siku nitarudia kwangu. Lakini kipindi nimeona naona unafukuzwa, ndio siku moyo wangu umevunjika.
Hivi usijali, Mungu atatusaidia.
Sasa tutaendelea kuishi kwenye nyumba ya watu mpaka lini?
Na hata hivyo tumshukuru Mungu. Tumepata Wasamaria wema wametusaidia hata na nafasi. Hivi tungeenda wapi?
Mungu wangu, sijui kitu gani kimemkumba mume wangu. Mume wangu alikuwa na tabia nzuri, tulikuwa vizuri.
Mimi najiuliza.
Mume wangu angeuka ghafla.
Na sisi tuko tunatizama jinsi tunaweza tukafanya ili kuendeleza maisha yetu. Sababu tutakaa hapa miaka yote. Na mimi nina uhakika Mungu atatusaidia. Mimi niende wapi?
Unajua kuna mara niko nawaza pengine Mungu asikie maombi yangu.
Lakini nina imani tu ipo siku yatabadilika.
Mungu akutana na mume wangu.
Nimewatafuta tafuta nyumba yote, kumbe mnajifungia hapa jameni.
Yeah.
Vipi kulikoni? Kwa nini mnajifungia hivi chumbani nyinyi wenyewe? Naona mko wapweke.
Namkumbuka mume wangu.
Ila nawaomba tafadhali, mwamkeni tukaende nje tuvute hewa.
Ndio nasikia hilo Sandrine, lakini sijisikii leo kutoka.
Tafadhali nakuomba, kwa sababu na mimi kikaa hivi mnyonge mnyonge siwezi nikafurahia. Nakuomba please, mwamuke twendeni huko nje tutembee kidogo, mvute pia hewa ya nje. Kukaa hivi kwa nyumba mnajifungiana sio mzuri.
Nashukuru. Najua unatujali sana, ila leo sijisikii kutoka, namkumbuka mume wangu sana.
Changamkeni tafadhali.
Ndio Sandrine, najua kama unatujali, ila nisamehe. Nasikia moyo wangu unauma sana.
Tina, za masiku.
Habari shemeji, habari.
Lilian.
Safi.
Nzima.
Mzima.
Naona.
Jambo.
Hao.
Jambo.
Habari za masiku.
Poa, mzima.
Hai.
Ya, nilikuwa nimesahau kuwatambulisha. Huyu hapa ni mke wa John, anaitwa Sandrine. Tunaishi kwa sasa hivi nyumbani kwake, mimi na Lilian, kwa ajili ya matatizo ambayo tulipata.
Tina, kwanza umenikumbusha. Yaani jana tulienda kumtembelea David. David ni wa kupigwa kama mtoto mdogo.
David anapigwa.
David huyu mume wangu.
Huyo huyo
David kapigwa na nani?
kapigwa na mke wake,
Kisa kipi?
kisa hajamfulia nguo zake za ndani.
Subiri kwanza. Yaani David akafulia kale kanamke nguo za ndani. Ama kweli siamini macho yangu mimi.
Lilian, kitu gani kinakushangaza?
Sio kitu gani kinanishangaza, kwani haya ya kushangaza hayo?
Haya nishangazi hata kidogo, kwa sababu ameyataka mwenyewe.
Yaani David na kufulia kale kanamke nguo za ndani David.
Lazima afue.
Si amempenda ndio maana akamweka ndani.
Sio kampenda kale kanamke nikakupendwa kale wifi. Ah.
Yeah, ameataka.
Namsikitikia kakaangu kweli.
Yeah, Beti tunashukuru. Tunashukuru kwa
Anyways, asante kwa taarifa.
taarifa yako.
Hamna shida tena.
Karibu baby.
Yeah, asante. Wow.
Karibu baby.
Umeshafika, usijali.
David. David.
Naam.
Huyu ni Mr. Jim. Okay? Ni mpenzi wangu. Baby, huyu ni mfanyakazi wangu. Yeah, lakini pia anasaidia kazi za ulinzi ulinzi hapa nyumbani.
Oh.
Unajua anahitaji ulinzi.
Okay.
Yep.
Naomi unasemaje?
Naomi nini? Tunaenda juu kupumzika.
Nimeshukuru kukufahamu eh. Basi endelea na kazi, sisi tuko juu.
Hatutaki usumbufu.
Naomi. Naomi.
Naomi nini? Eh? Nakuuliza Naomi kitu gani? Muone kule. Nimekwambia hatutaki usumbufu.
Twende baby.
Welcome home baby.
Thanks.
Yeah, jisikie huru.
Wow.
Yeah.
Hapo chumba kikubwa. Kitanda chenyewe.
Umekipenda?
Hata kitanda chenyewe mbona kitu fresh sana.
Karibu Jimmy, hapa ndio kwangu, jisikie huru.
Asante. Yeah, chumba kikubwa sana nimekifurahia
Kweli eh?
sana.
Okay.
Alafu kitanda pia chenyewe ni kikubwa nini. Yeah, pako fresh kabisa.
Basi jisikie huru.
Ah, tumeshafika basi usijali. Wow.
Ah.
Nimeshazoea.
Baby, yani nimefurahi sana ulivyokuja.
Hata pia nimefurahi kabisa kuwa hapa.
Kweli?
Yeah, kweli kabisa.
Yaani nimekumisi long time.
Ah, acha wewe.
Muone.
Romantic wewe, nakuamini tu.
Utakunywa kinywaji gani?
Yeah. Una wine?
Wine, I'm not sure. Anyway, namba simu hapo basi nimuite huyo atuletee. Hello? Yeah, naomba tuletee vinywaji huko juu. Yeah, ufanye haraka. Okay. Asante. Yaani jisikie huru.
Usijali tu wewe wangu, si unajua tena. Tuko pamoja tu. Kwa haraka. Eh? Wewe mfanya kazi anafanya kazi vizuri sana.
Yeah. Weka hapo mezani. Angalia simu hiyo. David.
Kwani yeye gari mbona ndani humu wewe?
David, hebu toa hii koti.
Samahani.
Hii ndo hali mnaishi ndani humu hivi kabisa hivi.
Usijali, mwisho wa mwezi unamkata mshahara wake.
Yeah, wewe ndo unamfahamu wewe, jaribu kumuelewa.
Kiswahili unajua kidogo kinamsumbua. Usijali.
Shika.
Kunywa baby.
Usijali.
Mimi nimekwambia nakunywa wine.
Sasa Naomi.
Eh? Naomi nini? Naomi nini? Eh? Hebu toka nje. Please toka. Nimesema David toka. Toka nje.
Hivi ndo hali kabisa unafanya kazi ndani hivi kabisa.
Wewe mwache, nitamkata hela mwisho wa mwezi. Unaangalia kitu gani? Nimekwambia toka nje.
Baby mbele kikombe kingine wapi? Kwa sababu basi unakunywa tena wine.
Achana naye. Kunywa tu. Na miezi yake inahesabika tu hapa
Kana mnyonge mnyonge. Hawa ndio wamechoka na kazi.
Hapana bwana Jimmy, si kazi. Ila na matatizo yananisumbua sana bwana. Yananisumbua sana.
Matatizo?
Yeah. Bwana Jimmy, unaweza kuwa na muda kidogo ili tuzungumze mimi na wewe?
Yeah, mimi nipo eh.
Okay, basi karibu. Bwana Jimmy, nashukuru sana kwa kunikubalia wito wangu. Nakumbuka siku ile ya kwanza umekuja hapa na Naomi nyumbani. Naomi akakutambulisha kwangu kama mimi ni mfanyakazi wake.
Yeah, nakumbuka.
Kwa kweli mimi sio mfanyakazi wa Naomi, ila mimi ni mume wake. Naomi ni mke wangu, ni mke nilimpenda sana.
Wewe. Hivi unajua ngana na nani? Sasa unapoongea sasa unaongea na bosi wako juu hivyo.
Ndiyo bwana Jimmy, ondoa hasira. Unajua sometime nikikuwa na Naomi nashinda kujielewa, nashinda kuongea, sijui ni kwa nini.
Wewe acha utani. Mimi sitaniangi na watu kama nyinyi ujue hivyo. Kipindi tumeingia humu ndani nimetambulishwa kwako kama mfanyakazi. Au kuwepo wewe?
Mimi sikuwa mfanyakazi wake, mimi ni mume wake wa Naomi.
Hivi unaweza kuniambia kama kweli wewe ni mume wake? Ni kipi ambacho kimesababisha mpaka kwanza kuitwa mfanyakazi na ukubali kuwa mfanyakazi wa nyumba, mume wa mtu?
Mpaka hivi sijielewi.
Hivi unaweza kunipa kwanza labda historia yako wewe mwenyewe na yeye kwa ufupi?
Sasa bwana Jimmy, sikiliza, ilikuwa ni hivi. Usikie huru kabisa. Ingia ndani bwana. Ingia ndani. Karibu tena. Hapa ni nyumbani. Wewe chumba kiko juu. Ujisikie huru kabisa. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua hapa nyumbani. Wewe ni mama wa nyumba. Karibu mama.
Sasa David, yani katika wanawake wote hapa duniani, rafiki yangu tu ndo uliona kama ndo mwanamke ambaye unaweza kukatoka naye. Malaya.
Nakwambia mimi sio malaya. Wewe kama unafikiri mimi malaya, umechelewa sana Tina. By the way, nakufahamu wewe in and out. Kwa hiyo mimi huwezi kunitisha.
Wewe.
Hey.
Kaa hapa wewe. Tina, unisikilize.
Papa, ni kitu gani baby?
Kwenye chumba cha juu nisikuone unaleta miguu yako juu huko.
Ni kitu gani?
Kuanzia leo wewe na Lilian mnachangia chumba.
Nimekutendea kosa gani? Niambie papa, kama nimekufanyia kosa uniambie.
Tumesikilizana?
Niambie nisamehe. Kitu gani? Mpaka umenipeleka mpaka kwenye chumba cha dada yako ndo nianze kulala.
Tumesikilizana? Umenielewa?
Njoo huyo malaya wako kweli. Huyu mwanamke kakulisha nini mume wangu? Nisamehe. Nimekutendea kosa gani? Niambie David. Ni kitu gani mume wangu?
Hebu chini. Wewe umenitolea macho kama mjusi umebaniwa na mlango huko wewe. Mimi napumzika unanipigia muziki, nataka kuwa na wewe. Unataka kuwa na nani wewe? Hebu changanya, unataka kuwa na nani? Sasa sikiliza. Mara kwanza na mara mwisho kugusa kitu chochote huko, kwa maana huruhusiwi. Siku nyingine nikikukuta unagusa hapa, utanisikia wewe.
Sasa mimi kama nimekuja hapa kwa sababu nimekuona, pia nimesikia habari ya kwamba umempiga mke wako vya kutosha, yaani umempa vibao kweli. Na habari ya kweli mimi imeniuma sana tena sana, yaani nimesikia moyo wangu umeniuma sana David. Why?
Kitu gani kinakuuma wewe? Ni mkewe aidha ni mke wangu mimi? Nilifikiri wewe kijana ni kijana mwenye busara, kumbe nikikutizama kwenye kichwa chako ni maji.
Sikiliza nikwambie kaka, mwanamke huwa hapigwi, mwanamke anabembelezwa, mpe upendo. Pia isitoshe, Mwenyezi Mungu amekujalia, amekupatia mwanamke mzuri sana, lakini unamtendea vitendo vya unyama kaka.
Sasa ushauri wako, nenda katafute baba yako, mtafute mama yako, umpe ushauri.
Hey.
Siku nyingine nisikuone unaleta kwato ya miguu yako hapa sasa unamtafuta David.
Hivi kweli David, mimi naweza nikakudanganya wewe ili waje?
Sikiliza Lilian. Najua kila siku unazungumza na Tina wewe. Na Tina nakutia kiburi wewe.
Kabisa David. Humu ndani nisipike Tina. Nisilale Tina. Yaani kila kitu humu ndani ni Tina, Tina, Tina. Inafikia hatua mpaka niita mimi mwizi. Eh? Hivi kweli ni heshima hiyo?
Na wewe ndio utaondoka humu wewe.
David, pole sana.
Asante.
Kwa maana mimi nilikuwa ndani ya nyumba hii lakini kwa sababu kitu ambacho kinaendelea.
Ni tatizo kubwa linanisumbua hilo.
Na ninashukuru kwa ukweli wako.
Asante sana.
Jimmy, please, Jimmy. Jimmy, don't leave me, please, Jimmy. Jimmy, sio kweli, Jimmy, haki ya Mungu.
Wewe. Ushauri usinitanie, okay?
Una adabu. Unafikiri kama wanaume mbona hapa chini wakati unaingia kwa mama wewe. Alafu mume wako unaitamsha mimi kama yeye ni mfanyakazi wako. Ona sura.
Jimmy.
Usinitafute, msho kama usinitafute. Kaongea na mume wako, si mimi, okay?
No, Jimmy, please, Jimmy, tuongee.
Wewe usinitanie, okay?
Jimmy, Jimmy, please.
Usinitanie, usinitanie. Mimi si kama wanaume ambao wanatania wewe. Tongeni.
Tukae tuongee.
Mwehu.
Please, baby, don't leave me. Jimmy, Jimmy, please.
Ndiyo jamani, nimefurahi tena sana kukutana sote mahali hapa kwenye hewa nzuri, usiku wa furaha, usiku wa amani, usiku wa faraja. Kwanza mke wangu huyu hapa njoo Bwana David, mumewe Tina, na huyu dada hapa anaitwa Natasha ambaye ni rafiki yake pia. Kwanza David, please naomba ungekaa pale. Lilian njoo hapa. Please. Okay. Ilikuwa siku moja nilikuwa nikitembea zangu tu mitaani huko nafanya kazi zangu, nikakutana na wao wawili. Wakanisimamisha tu. Wakaniambia mambo mengi sana kuhusu tatizo lao wao wawili, Tina na David. Ila mimi sikuwa sana na nia ya kujibu au kusema mengi, nikaomba kwamba waje pa nyumbani ili waweze kuongea lile ambalo linalo wasibu. Na ndio maana unaona siku ya leo nashukuru Mungu wamekuja mahali hapa ili tuweze kuyaongelea. Kwanza Tina, naomba samahani kwa kutokujulisha mapema. Kwa ufupi zaidi, ningependa yeye dada Natasha aweze kuongea kwa ufupi mambo gisi ilivyokuwa. Please Natasha, ongea.
Nilikuwa nataka niongee kitu ambacho kinanikera sana moyo wangu na inanikosesha sana raha ndani ya moyo wangu. Kuna siku ambayo nilikutana na Naomi.
Natasha rafiki yangu, mimi sijielewi hata na tatizo gani.
Una nini wewe?
Kama shule nimemaliza, kama kazi na kazi nzuri, najijua mimi ni msichana mrembo sana, lakini nashangaa kwa nini mpaka saa hizi sina hata mchumba eh? Hata mtu wa kunisimamisha tu njiani na kunisalimia hakuna kweli.
Lakini Naomi, kwanza bado ndo unamaliza shule, hiyo kazi yenyewe unayo? Ha? Tafuta kwanza kazi, chuma pesa, mambo mengine atafuata baadaye.
Baadaye lini eh? Wenzetu wote ambao tumesoma nao saa hizi wana watoto. Hebu angalia mwenyewe. Isitoshe wewe kila siku unanihadithia stori za wanaume ambao ulikuwa nao. Leo uko na Juma, kesho sio Hasani, lakini mimi je?
Nimewahi kupa story ya mtu yoyote?
Chuma kwanza, pesa ndo za muhimu hapa.
I'm looking for my Mr. Light. Where is he? I'm looking for him. Nimechoka bwana. Ah.
Tufanye hivi, niachie mimi tatizo lako, nitakusaidia.
Utanisaidia vipi? Utanioa? Ndio.
No, I'm not gonna marry you. Mimi nitakusaidia, wewe niachie hilo tatizo.
Utanisaidiaje? You are a girl like me. Utanisaidiaje?
Mimi ni rafiki yako, ama uniamini tena? Trust me, Naomi.
I do.
Nitakusaidia. Niachie mimi, okay?
Natasha, nashindwa kuelewa. Utanisaidiaje? I'm looking for my Mr. Light.
I know, lakini ndo nisha kupromise nitakusaidia Naomi. Trust me. Hmm?
Kweli?
Baby girl. Cheka basi. Ah.
ልጆች መንገድ ላይ ናቸው። አውቃለሁ፣ እየመጡ ነው። መልስ ራስህ ስጣቸው። አውቃለሁ ልጆቼ እየመጡ ነው። ድምጻችሁን ከሩቅ ሆነ እየሰማው ነው። ኑ ልጆቼ፣ እየሰማው ነው።
እማዬ ሰላም ነሽ?
ምን ሰላም አለ እዚህ ልጄ? ችግር እንዳለ አውቃለሁ። ችግር ይዛችሁ እንደመጣችሁ አውቃለሁ ልጆቼ፣
ችግር አለ?
አውቃለሁ ልጆቼ ችግር እንዳለ አውቃለሁ። ደርሳችኋል እኔ ጋ። Najua shida yako, hauna bahati ya kupendwa.
Ndiyo bibi, naomba unisaidie.
Kwangu umefika. ድምፅ እየሰማው ነው መንገድ ላይ ሆነው። ኑ ግቡ ልጆቼ፣ እየሰማችሁ ነው። ኑ መንገድ ላይ ናችሁ። Je, una mtu yote unampenda?
Ndiyo bibi.
Una picha yake?
Hapana.
አውቃለሁ ችግር ላይ ናቸው። አግዛቸው። ነገ ተመልሰው ስለሚመጡ ፎቶውን ይዞ ስለሚመጡ አግዛቸው። Nenda na urudi na picha yake kesho.
Sawa bibi, sawa.
ምን ልመልስላት አሁን? እራሳችሁ
Karibu. Mambo vipi? Karibu ndani. Karibu. Karibu kabisa.
Siku.
Mimi mzima. Mambo vipi?
Asante.
Ah, karibu.
Vipi? Rafiki yangu nimemkuta?
Hapana kweli shemeji. Bahati mbaya kwa kweli ametoka.
Oh. Okay, basi acha mimi niende, akija tamwambia kwamba Naomi alikuja.
No shemeji, inabidi upate angalau maji kidogo. Unaonaje?
Okay, thank you.
Ah.
Shemeji, vipi hapa mnaendeleaje?
Sio lazima shemeji. Vipi na wewe?
Niko poa, lakini uhitaji.
Kwa nini?
You look very nice without this one. Okay? Umependeza bila miwani.
Okay.
Yeah.
Shemeji, mimi nimekuja leo ili ufurahi, okay?
Sikiliza Naomi. Ujue kwamba wewe ni rafiki ya mke wangu.
Come on, rafiki yangu kitu gani bwana? Eh? I want you to be happy. That's why I'm here.
Kwa nini tuheshimiane?
Hapana, nakuheshimu shemeji, ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Mimi nimekuja hapa ili ufurahi, okay? Angalau.
Kwa hiyo nifurahi kwa kitu gani? Mke wangu anafurahisha kwa kila kitu kyote. Kwa hiyo tuheshimiane bwana.
Come on. David. David. David.
Tuheshimiane. Mimi na mke wangu, mimi nampenda mke wangu. Na kwa sitaki kabisa mambo ya mchezo hivyo kabisa. Kwenye mwili tusichezeane.
I'm not joking. I'm here for you.
Nenda huko bwana. Sihitaji tena siku nyingine uje hapa. Uikale kwenye mapaja yangu huko. Sawa? Na mke wangu kama Tina akitokea hapa, nitasemaje?
Forget about her.
Aila wewe utamweleza Tina vipi?
Come on. Come on.
Kaa hapo, mimi nakaa hapa.
Hebu niangalie kweli. Hivi ukininunia mtu kama mimi kweli nakuja? Hmm? Mke wako umeshakuwa wimbo wa taifa. Wewe unaitwa David. Very nice name. David, unajua ukinuna upendezi. Hebu smile basi tupate picha ya pamoja.
Sikiliza, kama ni picha, asante.
David. Wow. Hebu angalia. Angalia tulivyopendeza.
Asante.
David, trust me, we will make very nice family.
Asante. Nimeshukuru kwa picha. Nina mke wangu, nimeshukuru.
Umeona?
Nimeshukuru.
Yaani tutapendeza sana.
Wewe tulia, sikiliza. Mimi na wewe hatuwezi kuwa kwa familia moja bwana.
David, we are family.
Sikiliza wewe, ujiheshimu. Na mke wangu na nampenda mke wangu sana.
Mami, tumerudi.
Karibuni mwanangu, karibuni.
Asante.
Vua viatu. Karibuni, karibuni.
Asante.
Umeleta picha?
Ndio.
Tia hapa. እዚህ ጋር ደርሳችኋል። ና ከዛሬ ጀምሮ ለክፌሃለሁ። የምትልህን ነገር እንዳለ እሺ በል። Si ndio huyu hapa? እዚህ ጋር ነው የቀረው። Chukua shindano kamdunge. Kama unahitaji awe mume wako, kamata shindano uende mdunge. Nasema chukua shindano kamdunge. Harakisha! Darsaችኋል ሌጋ። Rudisha shindano hapa. ደርሳችኋል ልጆቼ እኔ ጋ ኑ። Chagua yai moja hapa na uivunje hapa hapa. እዚህ ጋር ደርሳችኋል። ና Chukua hiyo pete na uvae kwenye kidole. ደርሳችኋል እኔ ጋ። ደርሳችኋል ልጆቼ እኔ ጋ ኑ። Angalisho, pete hiyo usioge nayo.
Bibi, asante.
Tunashukuru. Hey. Oh my God.
Vinywaji unajua vilipo, sawa? Acha mimi nijimwagie afu tujue michakato mingine.
Yeah.
Alafu tujue michakato mingine inaendaje.
Na wewe usikae, fanya haraka basi.
Sikai bwana, sasa hivi.
Kwa hiyo David hakuwa na tatizo lolote. Mwenye tatizo alikuwa ni mimi pamoja na Naomi.
Natasha. Yaani wewe unaweza ukanifanyia hivi kweli? Mimi nilikuwa najua wewe ni rafiki yangu kipenzi. Nafukuzwa kwa mume wangu kwa ajili yako. Haukuwa rafiki yangu, kumbe ulikuwa nyoka Natasha.
Mke wangu Tina. Tina. Naomba nisamehe mke wangu. Najua nimekosea vya kutosha Tina. Nimekudharausha Tina mke wangu. Nikuletea hadi rafiki yako nikamchukua kama mke wangu. Tina.
David, usijisumbue. Mimi siwezi nikakusamehe kabisa, usijisumbue.
Tina, rudisha moyo wako. Tina, angalia kwa tulitoka, tumetoka mbali.
David, usijisumbue. Kwanza nasikia sauti yako inanisumbua eh.
Tina, angalia napiga magoti mbele ya watu wote. Mke wangu, naomba nisamehe mke wangu.
Tina, naomba.
Niko chini ya miguu yako mke wangu.
Tina,
Najua nimekosea sana mama.
Ah, mnitolee fujo.
Tina, naomba msamehe David.
Tina, naomba usifunge moyo wako, wala usitaki kufanya moyo wako kuwa mgumu sana. Ona, David amekuja hapa, amenyenyekea, amekomba msamaha yake yote. Naomba msamehe. Kumbuka, binadamu wote hukosea na kila mwanadamu hana haki ya kusamehewa. Kumbuka Tina, msamaha. Kumbuka Tina, ha? Okay, please. Naomba mkono wako. Sikiliza nikwambie dadangu. Siku zote msamaha ni muhimu sana kwa mwanadamu. Kumbuka binadamu wote hukosea na kila mwanadamu wote anastahili kusamehewa. Sawa mama? Na naomba msamehe Bwana David, ni mume wako. Ametambua makosa yake. Pia umesikiliza story yote, si makosa yake. Yule yule rafiki yako Naomi ndiye chanzo cha haya yote. Kwa hiyo hana tatizo lolote lile David. Naomba msamehe. Ila ukumbuke Tina. Kumbuka msamaha. Tina, kumbuka. Naomba simama. Bwana David, pole sana, simama, simama. Oh, sorry. Usilie sana, simama, simama. Simama, usilie, simama. Lilian na mke wangu kipenzi, okay. Haya. Hii ni ishara ya upendo na ni ishara pia ya umoja. Naomba wote tusameane, tusahau yaliyopita, tugange mapya. Kwanza mbele ya yote ningeomba Tina, wewe mwenyewe kwa kinywa chako mwambie Bwana David kama umemsamehe.
David mume wangu, nimekusamehe.
Bwana David, naomba moyo wako uwe na amani. Tina, mwangalie David kwenye uso. Mwambie nimekusamehe.
Nimekusamehe David mume wangu.
Nashukuru sana Tina. Kwanza naomba kwanza tupashe kwanza mikono yote juu, tushushe makofi.
Hapana, nadumbukia wangu.
Ni nani umeingia hapa?
Chukua hii. Hii ni ishara ya upendo tu kidogo tu. Haya, John hivi. Hapa hivi, katikati yetu hivi. Haya. Ningeomba kumbukeni siku yenu ya harusi. Ha? Hii siku ya harusi. Bado mlifunga ndoa nyinyi wawili kanisani. Ha? Basi Mr. David, kwa upendo na moyo mkunjufu wa furaha, naomba mupe kinywaji mkeo. Hebu mkunywishe tuone jamani. Ah. Wow, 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 wow. Nzuri sana. Aya, dada Tina, nimefurahi sana. Nimefurahi sana dadangu. Yaani nasikia umenifurahisha vya kutosha. Sikuwa naamini. Mungu mkubwa sana. Pia basi naomba na wewe mkunywishe Bwana David kinywaji. Yeah. Haya, nimefurahi sana. Hapo naomba basi. Basi mkumbatiane. Maana siku nyingi hamkumbatiani bwana.